Tumefika Chamwino, tukapitiza moja moja hadi Ikulu, tuna mabegi yetu na dokumenti zetu. Tukafika pale, tukamwambia afisa usalama geti la kwanza, wakasema sawa, andikeni barua. Akasema sawa. Kwa tukaenda kulala kwa mtendaji hapo Chamwino.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Asante sana kwa kuendelea kutuamini na kutupa muda wako kufuatilia kile ambacho tunakuwa tunakuwekea mara kwa mara. Mimi naitwa Julius Msagati. Ukinifollow Instagram kama msagati_tz inapendeza zaidi. Lakini leo kama kawaida nipo katika jiji la Arusha. Nimekuja kuonana na kijana anaitwa Erasto ambaye hadithi yake ninaamini kuwa utaipenda. Lakini kifahamu kikubwa tu kwamba ni kijana ambaye ameweza kuthubutu kutoka safari ya kutembea kwa miguu kutoka Arusha mpaka Manyara. Pana kitu ambacho kimempeleka huko, ni kitu gani basi? Kuwa nami kwa muda wote ambao nitakuwa napiga story na Erasto kwa siku ya leo. Niambie kaka.
Safi kama kawa.
Kama kaa harakati bwana, kwanza hongera na pole kwa majukumu.
Nzuri. Asante, asante.
Majina yako halisi?
Naitwa Erasto Abel Njenge.
Okay.
Ya,
Ni mkazi na mzaliwa wapi?
mzaliwa wa Kigoma, Kibirizi. Ya.
Erasto, tulizipataga taarifa zako mwanzo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ulitamani sana kuweza kumshirikisha Mtanzania. Ni vitu ambavyo viko very sensitive na ungetamani Watanzania wavifahamu kwa sababu vina maslahi kwa taifa zima. Hebu tuambie hadithi yako ikoje kwanza?
Hadithi yangu kwanza, mimi ni mbunifu. Mimi na rafiki yangu Alifa Bakari Nkupe ni vijana wawili. Huyu rafiki yangu kutoka Tanga. Kwa tulikaa chini, tulikutana hapa Arusha, tukaona kuna mambo 8 tunatakiwa tukampelekea rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa tukaanza hatua kabisa kwamba tumeamua hivi vitu tumpelekee. Je, tunaanzaje anzaje? Hivyo tukaamua kwamba tuanze kwa taarifu viongozi wetu. Tukaanza kwa viongozi wa chini, wenyekiti wa mitaa, afisa watendaji, tukafuata kwa mkuu wa wilaya, tukafuata kwa mkuu wa mkoa, tukawaambia hizo habari kwamba tunataka tukamwone Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Idi Kimanta akasema kwamba mnaruhusiwa kwenda kumuona kwa sababu ni rais wa wanyonge, ni rais wa Tanzania wote. Kwa hiyo tulipewa kibali.
Yeah.
Nakumbuka siku moja tulikaa kikao kidogo cha dakika 5, mimi na mkuu wa wilaya Kenan Kihongosi na mkuu wa mkoa. Kwa akasema unaruhusiwa kwenda kumuona, hatuna haja kuandikia barua, wewe ni kwenda kwa sababu ni rais wa wote. Kwa wakati huo nikapata kabisa namba za simu za Gerson Msigwa, anafanya kazi Ikulu mawasiliano. Nikawa na chat naye, nikamwambia kaka Gerson, taratibu za kumuona rais inakuwaje? Akasema utaandika barua miadi. Yaani tunaposema barua miadi ni ile barua kumuomba mtu kuonana naye, kuomba appointment. Kwa tukasema sawa, tukawaambia mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya tunaomba nauli mtuwezeshe. Wakasema hiyo budget hatuna serikalini. Tukasema sawa basi. Tarehe 23 mwezi wa 11 tukaamka asubuhi mapema na rafiki yangu akanifuata shuleni, tukalala naye kwanza shuleni pale, alafu tukaanza safari kutoka Arusha mjini mpaka Dodoma kwa mguu. Kwa hiyo kutoka Arusha mpaka Dodoma ni kilomita 450 ndugu yangu.
Na mlidhamiria kufika kwa mguu?
Tufike kwa mguu na hatuna nauli. Kwa hiyo tukachokifanya kwamba kwa sababu nilikuwa na ka 2000, ka shilingi 2000, kwa sababu nikasema rafiki yangu waka katatuwezesha rafiki yangu. Kwa hiyo tuanze. Tukaanza safari saa tarehe 23 mwezi wa 11. Tumetembea kwa mguu kutoka hapa Arusha mjini, kutoka Morombo mpaka Manyara Nanja. Tukafika saa 12:45 siku ya kwanza. Tukalala kwa balozi pale, Masai mzuri tu alitupokea balozi wetu, tukajitambulisha na tukaonyesha vyeti vyetu, chama cha CCM vijana, cha vijana na cha mpiga kura. Tukalala. Tumelala pale, asubuhi tukaamka, tukakutana na trafiki, tukamueleza kwamba tunataka twende Dodoma na hivi na hivi, tukamdanganya ila hakuelewa chochote, kwa sababu wengine kila mtu tulikuwa tukimwambia mambo tunaenda kumwambia rais, watu waamini kwamba nyie vijana mna kwanza ni form 4, shangae pia ni tumefail, ni form 4 failures kabisa, kwamba hivi vitu tunaenda kumwambia nini. Kwa hiyo tukaona kwamba tusiwaambie watu wengine, ni mwisho kuwaambia ni hawa viongozi wetu tu wa jiji la Arusha. Hivyo
Mwanzo watu walikuwa mkiwaambia wanawacheka.
kabisa inaonekana sisi ni machengo, yani
Kwanza mliaga kwenu?
hatukuaga.
Unaona sasa?
Hatukuaga kwa sababu wazazi wengi kwamba ni utani. Ila wazazi nilikuwa nishawaambia kwamba nina ndoto kwenda kumuona Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nikamwambia baba yangu, mama yangu, wakasema sawa. Ila wakawa wajua kwamba yaani utendaji endaje, akasema usafiri upo. Nikawa najiamini kabisa kwa mambo tunaompelekea hata mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya angetupa nauli. Ila akasema bajeti kweli hamna. Na nikasema kweli ni hapa kazi tu. Sio kutumia fedha ovyo ovyo pasipo.
Yeah.
Ya kweli tumeenda sasa siku ya kwanza, ya pili ndio tumepewa lift, traffic ametuombea. Tukasogezwa hadi Babati. Babati pale tumefika Babati mjini.
Tukatoka tena pale Babati mjini tukatembea, yani pale tumefikishwa na lori ilikuwa inaenda Singida la bwana mmoja anaitwa John. Kwa akatuacha pale akaenda Singida, sisi tunaenda Dodoma. Kwa tukatembea vijiji vingi pale Babati, kafika tena usiku, kwa tukalala kwa balozi mwingine. Tumelala kwa balozi hiyo siku ya pili. Mke wake akasema hata hivyo ni ngumu sana mtu kukupokea kwa sababu kuna matukio machafu, mfano kama mikoa ya Manyara na sehemu zingine, mtu kukupokea ulale kwake, mnaweza kuhisi ni majambazi. Kwa ni watu ile ni tunasema tu ni Mungu alivyotutetea, ila hela ya kula ilikuwa ni changamoto. Mwisho siku mke wa yule balozi wa pale Babati akatupa 2000 kila mtu. Mimi na rafiki yangu Alifa Bakari Nkupe akatupa pale, tukaondoka. Tumetoka sasa Babati mjini pale Babati, tunaenda sasa hadi tukatoka pale hadi Kondoa. Siku ya tatu hiyo. Tumefika sasa pale Kondoa, na hatujafika Kondoa mjini, ni Kondoa vijijini. Kwa hiyo bado safari ni ndefu, yani kwanza ndio tumefika nusu. Kumbe kutoka pale Dodoma mjini mpaka Chamwino ni wilaya nyingine. Nauli ni 1000 hadi 1400. Kwa hiyo bwana Deo alitusaidia yule mwanajeshi. Kwa ile 5000 tukatumia zile nauli kutoka pale hadi Chamwino. Tumefika Chamwino tukapitiza moja moja hadi Ikulu. Tuna mabegi yetu na dokumenti zetu. Tukafika pale, tukamwambia afisa usalama geti la kwanza. Akasema sawa, andikeni barua. Akasema sawa. Kwa hiyo tukaenda kulala kwa mtendaji hapo Chamwino. Anaitwa mwenyekiti aliyotuunganisha, tukalala kwa mtendaji anaitwa Lemi. Tumeenda kulala pale kwa tarehe 25 tukapeleka barua. Mtapigiwa simu. Gerson Msigwa akaendelea kututia moyo kwamba mtapigiwa simu.
Okay.
Akasema watu wakawa na hojaji sasa, hata afisa usalama akawa anauliza mnaenda kumwambia vitu gani mheshimiwa?
Hapo sasa ndio ilikuwa swali langu la pili kwamba ni nini ambacho mulikibeba mpaka kikafanya mkathubutu kusema kwamba tutoke sasa, tuende, tuna hela hatuna, nauli hatuna, tuende hivyo hivyo. Nini ambacho mlikuwa mnapeleka?
Kiukweli tulikuwa na mambo 8 mazito ya kumwambia Rais Dr. John Pombe Magufuli. Jambo la kwanza ni kumshukuru kwa mfumo wa elimu bila malipo. Kwa hiyo mimi form 1 nilianza 2015 nikamaliza form 4 2018. Kwa hiyo mimi nilinufaika. Yaani mfumo wa elimu unaanza, mfumo wa elimu bila malipo ulianza na mimi nimenufaika. Kwa hiyo naenda kuwakilisha wanafunzi wenzangu wote Tanzania. Kwa sababu nakumbuka tarehe 1 mwezi wa 8 2018 naenda karibia kufanya mtihani, namaliza mtihani wa mwaka kwenda kufanya mtihani wa NECTA mwezi wa 11, mzee wangu mlezi alifariki. Kwa hiyo nili confuse, yani kwa hiyo ni kama nili lose material. Ikanipelekea nikafeli, nilipata B ya Kiswahili, D2 na masomo mengine F, nilikuwa nasoma science. Ila bado najua mchango wa rais wangu. Japo na kufeli nikapata F 30, ila naona bado mchango kwamba kuna watu wengine wamesaidiwa. Je, wataenda kushukuru waliofaulu tu? Basi na mimi nina wajibu wa kwenda kushukuru hata kama nimefeli. Kwa hivyo hilo jambo la kwanza, kwenda kumshukuru kwa mfumo wa elimu bila malipo, kuwakilisha wanafunzi wenzangu wote. Hilo lilikuwa ni jambo la kwenda kumwambia rais wangu. Jambo la pili, tulikuwa tunapeleka mfumo wa elimu mpya. Tuna pendekezo kwamba mfumo wetu wa elimu ni mzuri, ila sio rafiki kwa vijana au si rafiki kwa Tanzania, si rafiki kwa dunia kwa ujumla. Mfano kwa sasa hivi mfumo wa elimu Tanzania uko hivi, darasa la kwanza chekechea wanasoma miaka 2, tunaita pre-primary education, ni miaka 2. Mtoto akitoka pale anaenda primary education miaka 7. Akitoka pale anaenda sekondari miaka 4. Akitoka pale anaenda advanced education miaka 4. Akitoka pale anaenda chuo miaka 2 hadi 5. Tukasema mfumo wa Tanzania wa elimu ni mzuri, ila sasa mimi na rafiki yangu Arifa tukasema tupeleke mfumo huu darasa la kwanza Tanzania na dunia nzima ijifunze kwamba darasa la kwanza iwe inaitwa scholastic education, yani elimu ya kusoma, kuhesabu na kuandika, ambapo mtoto ajifunze lugha ya Kiswahili tu.
Ndio.
Aidha ajifunze lugha ya Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa na Kiarabu. Akitoka pale atajifunza miaka 3 kwa hilo darasa. Akitoka hapo aende darasa la pili, tunaita self development education, yani elimu ya kujitegemea. Watoto wafundishwe vipaji, vijana wafundishwe vipaji, kuchora, kuigiza, kuimba, kupiga vyombo na vitu vingine mbalimbali. Hapo mtoto ajifunze miaka 4. Darasa la tatu mwanafunzi ajifunze habari za professional education, elimu taaluma, yani udaktari, uandishi wa habari, kozi mbalimbali. Tunapozungumzia fedha, tunaomba Tanzania na dunia kwa ujumla, wanafunzi au vijana wafundishwe namna ya kukuku. Napozungumzia kukuku, maana yake kutumia fedha, kulinda fedha na kutumia fedha. Yani namna ya kulinda fedha, namna ya kutumia fedha na namna ya kuzilinda hizo fedha, yani kuweka akiba. Pia mwanafunzi ajue ujasiriamali na fedha, yani na mambo ya biashara. Hayo ni madarasa manne tunapendekeza mfumo wa elimu mpya wa elimu. Na tumeweka miaka na mavazi hivyo. Inawezekana, ni miaka tu serikali inapanga na wanaelimu wanajua hicho kitu kinawezekana. Kama vile unavyosema kwamba unasoma masomo fulani form 4, Afu mwisho siku, yani kwanza ulipoanza shule ya msingi masomo yalikuwa 9, 10. Unavyoendelea kupanda na yanazidi kupungua. Yanakuwa 6, si 3, si 4 kutokana na kombi au taasisi.
Naam.
Hivyo basi inawezekana kabisa, nina sababu kusema kwamba waanze vipaji waende kwenye taaluma, kwa sababu hapa duniani kuna makundi matatu ya watu wenye fedha nyingi duniani au wenye pesa. Kundi la kwanza ni wafanyabiashara. Tukimwangalia Jeff Bezos, tajiri wa kwanza dunia. Wa pili William Herring, wanamuita Bill Gates. Kuna Edward Warren Buffett na kuna Mateo na kuna nani Mark Zuckerberg na wengine wengi matajiri. Au ni kundi la kwanza la wafanyabiashara duniani na wenye pesa nyingi. Kundi la pili tunasema wenye vipaji. Tukimwangalia Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, wakina Diamond Platnumz, wakina Alikiba, wakina Gabo Zigamba, wakina Liminio, wakina Lambo. Naweza kutajia wasanii wengi. Kwa mfano nakumbuka 2018 15 Neymar alikuwa anapokea kwa siku milioni 35. Hebu niambie ni mwalimu nani anapokea kwa mwezi au kwa siku milioni 35?
Bado.
Ila mtu anaingiza kwa siku milioni 35, acheze asicheze mpira, anaingiza hiyo fedha. Kwa hiyo tunaandaa vijana kujiajiri kuliko kuajiriwa.
Ndio.
Ajira ni chache sana duniani, ila pia serikali inaishauri kwamba wao wabunifu kuongeza ajira. Kazi zipo nyingi duniani. Zingine hata tuendelee kufikiria tu mapya, to think big.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mbali na hilo sasa, kuna addition, nyongeza ipi nyingine ya kitu ambacho mlikipeleka kwa Mheshimiwa Rais?
Katika kuandika, tulipoandika barua ya miadi ya kumuomba kuonana naye, jambo la tatu tuliomba tunapeleka wazo la simu. Rafiki yangu anaitwa Arifa Bakari Mkupe, mtu wa Tanga, na mimi naitwa Erasto Abel Njenge. Kwa hiyo tukachukua herufi zetu za mwanzo, anaitwa Harifa na mimi ni Erasto, tukachukua H na E tukapata Haicom. Tunampelekea rais wazo la simu. Maana mkuu wa mkoa aliniambia kuna TTCL, tukasema ndio, ila hii simu ni ya kibunifu zaidi. Tumethink big. Sifa yetu ya simu tunahitaji, mfano kama simu hii, tunahitaji iwe na laini 6. Laini ya ndani ya 6 ni ya first smartphone, yani tunasema first line, ambapo hiyo line iwe na namba 4 au 5. Yani mfano namba yangu ya simu mimi tarajiwa katika first line 06 29 11. Hatutaki tumchoshe mteja kutaja namba nyingi, si 10, 12, 13, hapana. Namba zisimchoshe mteja. Pia simu yetu ina uwezo wa kufanya check up ya afya, na vyote hivyo vinawezekana kuwekwa, ni program. Simu yetu inaweza kujua vitu vya hatari, mfano kama nyumbani nyumba yako inaungua, inakuinform, kuna alarm, kuna mambo mengi, program inasetiwa. Simu yetu ina uwezo wa kamera 6 au 8. Kwa kuna vitu vingi tumeweka. Pia inaweza kutunza chaji miezi 6. Ni program nyingi tumeziandika ambapo kibinadamu kama una akili ya 200 au akili isiyobadilika huwezi kusema. Ila sisi tunaangalia hata 2050 itakuwaje dunia. Kuna utandawazi.
Okay.
Yeah. Kwa tunampelekea mambo makubwa rais wetu. Ni mambo 8 sana, ila kwa ufupi ni hayo.
Okay.
Yeah.
Na labda sasa kwa muktadha wenu kichwani mkiwa mnaendelea kutafakari, mnadhani kwamba Mheshimiwa Magufuli anaweza akalipokea na kuyafanyia kazi haya?
Yaani kiukweli nashukuru kwamba umekuja mwandishi wa habari, naamini vitafika mbali zaidi na zaidi. Na waandishi wa habari naomba hivi vitu viendelee kupostiwa kwa sababu najua atapata taarifa, atatuhitaji na atatuita. Na sisi tuko tayari muda wote kwenda.
Okay. Bwana, nilikuwa na hayo machache ambayo nimesema kwamba leo nije kuonana na Erasto Njenge, mkazi wa eneo hili la Arusha hapa Ngarenaro. Nami naitwa Julius Msagati. Ukinifuata Instagram kama Msagati_TZ inapendeza zaidi, lakini nyuma ya kamera amesimama Rahi William. Shukran.